Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Waswahili hupenda kusema kwamba hakuna siri ya watu wawili. Je, unafahamu mengi yamegundulika mara baada ya bodyguard wa Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter, kupata ajali? Tuanze na hili la kutoa pole kwa Mwarabu Fighter mara baada ya kupata ajali tarehe 22 Juni mwaka huu eneo la Mbezi Africana jijini Dar es Salaam, na kuanza tetesi kwamba bosi wake huyo hakumpa pole kabisa, yani Diamond Platnumz. Na baada ya Mwarabu Fighter kutafutwa ili aelezee kuhusu habari za kutelekezwa na Diamond Platnumz, alisema kwamba labda linaweza kuwa neno kali sana kusema kwamba nimetelekezwa, lakini ukweli ni kwamba sijapata huduma zozote kutoka kwa Diamond au WCB. Pengine wanajipanga kunisaidia, siwezi kujua. Kwa sasa nahangaikia afya yangu mwenyewe, nashukuru naendelea vizuri na nina imani pia nitapona. Alisema hivyo Mwarabu Fighter, huku akikiri pia kwamba hakupokea simu wala SMS kutoka kwa bosi wake Diamond Platnumz. Na alipoulizwa kuhusu swala la kuendelea kumlinda Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter alijibu kwa kusema ya kwamba kimsingi watu walikuwa hawajui. Mimi nilisimamishwa kazi muda mrefu sana tangu mwezi wa pili mwaka huu. Niliambiwa nibaki tu nyumbani mpaka nitakapoitwa. Basi muda wote huo nimekuwa nikifanya mazoezi na kufundisha vijana masuala ya ngumi. Ukiniuliza kuhusu kumlinda Diamond, nitakwambia kwa sasa simlindi, pengine yatakayofuata baadaye yatajulikana huko huko. Mwarabu Fighter ambaye amefanya kazi na Diamond Platnumz zaidi ya miaka 5, inasemekana kwamba mkataba wake ulikuwa umemalizika. Na alipoulizwa kuhusu swala la mkataba, Mwarabu Fighter alijibu kwa kusema ya kwamba mambo ya mkataba na kazi zangu WCB yatabaki kuwa siri. Kwa sasa afya yangu ni muhimu kuliko kitu kingine, Mwarabu Fighter alisema na kuongeza kuwa muda ukifika wa kuweka wazi kila kitu atafanya hivyo hapo baadaye. Hebu toa maoni yako hapa mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala hili hapa. Je, ni kweli Diamond Platnumz amemtelekeza kabisa Mwarabu Fighter ambaye pia alikuwa ni mlinzi wake zaidi ya miaka 5? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alex Santo ndo mimi nakipenda, ni The Clouds Man, na hii hapa The News TV.